Utalii kwa kushirikiana na asasi ya kimataifa ya Wild Aid na African Wildlife Foundation wamezindua kampeni shirikishi ya kuongeza ufahamu na kuelimisha jamii kuhusu tatizo la ujangili linaloikabili Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Uzinduzi wa kampeni hiyo unaolenga kuongeza mwamko wa taasisi za kiraia katika kuwalinda wanyama aina ya tembo na wengineo umefanywa na waziri wa wizara hiyo Lazaro Nyalandu, huku Tanzania ikitajwa kupoteza asilimia 60 ya tembo wake katika miaka 6 iliyopita. Katika uzinduzi huo ulioshirikisha viongozi wa dini na wasanii Ali Kiba na Jacqueline Mengi waliotajwa kuwa mabalozi wa kampeni hiyo, Waziri Nyalandu ameeleza kuwa dhamira ya serikali kukomesha tatizo la ujangili na kutaka ushirikiano wa wadau wote.
La pili, viongozi wa kiroho, viongozi wa kiroho wa dini ya Kiislamu, wa dini ya Kikristo na viongozi wa kiroho kwa imani walizonazo, wanayo nafasi ya pekee ya kulisaidia taifa letu kupitia waumini wao, ili kama nchi tuweze kurudi katika mstari wa maadili yanayofaa.
Kwa sababu viumbe hawa Mwenyezi Mungu amewaumba na kila mmoja akamwekea eneo lake la kuishi, na Mwenyezi Mungu akapendelea kila mmoja aishi kwa amani. Wanasikia machungu kama tunavyosikia sisi, wanaumia kama tunavyoumia sisi.
Kuelimisha watu, watoto wetu wapate elimu, wajue na wafahamu, ili wao wenyewe wasifanye vitu hivyo tunavyovifanya sasa.
Nao mabalozi wa kampeni hiyo Ali Kiba na Jacqueline Mengi wameelezea matarajio yao, huku mkurugenzi mtendaji wa Wild Aid Peter Knight pamoja na kuzungumzia madhara ameshauri ziwepo hatua madhubuti dhidi ya wahusika.
Kuna tembo yatima, mama zao wameuliwa na watu wasiokuwa na imani na watu wenye kujali kula yao. Unajua, ukifikiria kibinadamu zaidi kwamba wanyama ni viumbe kama sisi.
Tukumbuke vizazi vilivyopita vilituachia tembo na vifaru wakiwa kwenye mazingira salama, na ndio maana leo hii tunaweza kujivunia Tanzania kwamba tuna wanyama pori na watu wanakuja kuwatazama na vile vile tutajipatia kipato.
Kusisitiza hii swala ya biashara haramu kwa sababu tukiangalia uhalifu unaofanyika kuna ngazi mbalimbali. Kuna yule mtu labda ni mwanakijiji, labda ni mtu maskini ameshika bunduki. Tunapenda sana kumshtaki yule mtu kwamba yeye ndio jangili, lakini yeye ametumwa.
Uzinduzi wa kampeni hiyo iliyopewa kauli mbiu ya ujangili unatuumiza sote ulishuhudiwa na balozi wa Marekani nchini na afisa mtendaji mkuu wa African Wildlife Foundation. Mimi ni Baraka Ngemba, Channel 10, Dar es Salaam.